Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa na Sipriano Askofu, mashahidi. Ndugu zangu, watakatifu hawa walikufa karne za mwanzoni kabisa za Ukristo, kwenye karne ya tatu. Na kwa vile ni mashahidi, maana yake walimwaga damu, sio kwa sababu yoyote ile, ila kwa sababu ya Kristo. Sio ujasiri uliowafanya wamwage damu, na si kwamba walikuwa hawana maumivu. Kilichowafanya wamwage damu ni kwa sababu walikuwa wanatumaini kwamba baada ya kufa wataishi vizuri hata zaidi ya wakati huo ambapo wanaishi. Hiyo ndiyo sababu, huo ndio msukumo. Fikiria leo hii nimepata kazi baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Ninajenga nyumba yangu au natarajia kupata mtoto. Katika matarajio yote hayo, anakuja mtu anakuambia au umkane Yesu au umkiri uuawe. Tutachagua lipi? Fikiria yote, mipango yote ulionayo, fikiria yote ambayo unategemea katika maisha yako, utachagua nini? Ili mmoja aweze kusema namchagua Yesu, ni lazima atumaini kwamba mipango yote aliyonayo, kupata mtoto, kupata kazi, kujenga nyumba, yote hayo lazima afikie hatua ya kutumaini kwamba akisha kufa ataishi maisha bora zaidi hata hayo ambayo anayo muda huu. Mmoja asipofikia katika ngazi hiyo hawezi kumkiri Yesu. Na kimsingi hata watu ambao wanajiua huwa wanatumaini kwamba kwa kujiua atapumzika na mateso ambayo anapitia kwa wakati huo. La, kama wangeona vyema kabisa kwamba kwa kujiua wangeenda kuteseka mara mbili ya mateso wanayopitia kwa wakati huo, wengi wangegairi. Kwa hiyo kinachoamua ni tumaini. Je, natumaini kwamba utamu wa maisha nilionao muda huu ni pungufu ya ule ambao nitakaopata baada ya kufa? Hicho ndicho kitakachoamua, ndicho kitakachotuondolea woga na ndicho ambacho kitatupa ujasiri. Tumuombe, tuombe watakatifu hawa, tuombe kwa Mungu. Mungu akoleze tumaini letu juu ya ufufuo wa wafu.